Mstari wa kwanza mpaka wa 7. Neno la Mungu linasema, kwa malaika wa kanisa lililoko Efeso andika, haya ndiyo anenayo yeye azishikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu. Nayajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao sio, ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukia matendo ya Wanikolai, ambayo na mimi nayachukia. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katikati ya bustani ya Mungu. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni kitu cha muhimu sana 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 kukielewa. Upendo wa kwanza. Na ni kitu ambacho Yesu Kristo yuko makini nacho sana kuliko vitu vingine vyote. Upendo wa kwanza. Ndio maana ameanza kutoa sifa ya kanisa la Efeso kuambia ni kweli mnasubira, ni kweli ni wavumilivu, ni kweli mweza hata kwenda kwa manabii wengi mkagundua sio, mkaachana nao, lakini upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siri kubwa sana juu ya upendo wa kwanza. Yaani kama kuna kitu ambacho unatakiwa kukilinda katika maisha yako ya wokovu ni upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza. Kama jinsi Biblia ilivyosema, unaweza ukawa mvumilivu, unaweza ukawa umeacha dhambi, unaweza ukawa umejiepusha na marafiki wabaya, lakini kama umeuacha upendo wa kwanza, umepungukiwa na kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Upendo wa kwanza ni kitu cha muhimu sana katika maisha ya mtu. Hata katika ndoa. Hata katika ndoa, upendo wa kwanza ukiyumba, ndoa inayumba, maisha yanayumba, familia inayumba. Hata kama ni uchumba, upendo wa kwanza ukiyumba, Uchumba unayumba. Upendo wa kwanza, upendo wa kwanza. Hata kama ni familia, kama una watoto wako, kuna ule upendo wa kwanza unaojua watoto wako. Ukiyumba, mambo hayataenda kama jinsi yalivyokuwa kwa hapo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Kwa hata kwa Yesu Kristo kuna upendo wa kwanza, upendo ulioanza nao, upendo wa kwanza. Nilipokuwa na tafakari na kuangalia tafasiri mbalimbali, upendo wa kwanza huu ni upendo wa namna gani? Upendo wa kwanza ni ile shauku na kiu na hamu na hamasa anayoipata mtu kwa ajili ya mambo ya Mungu kwa mara ya kwanza. Upendo wa kwanza ni ile shauku, ni ile kiu, ni ile hamu, ni ile hamasa unayoipata mtu kwa ajili ya mambo ya Mungu mara tu unapompokea Yesu, unapoamua kumfuata Mungu katika maisha yako, unakuwa na hamasa, unakuwa na shauku, kunakuwa na kiu, kunakuwa na bidii. Pendo wa kwanza, pendo wa kwanza ndio unakufanya uendelee kumpenda Mungu, naendelee kumthamini Mungu katika maisha yako. Ukishaisha huo upendo wa kwanza, wewe umeisha, umepoteza kitu kikubwa sana. Shauku. Pendo wa kwanza wakati mwingine unaungamanishwa na historia ya huko Mungu alikokutoa. Huko Mungu alikokutoa. Mimi niliwapa mkanda kidogo wa maisha yangu. Babu yangu alikuwa mganga wa kienyeji na alikuwa ananipenda sana. Pengine nisingemjua Mungu leo ningekuwa na mikoba ya uganga wa kienyeji. Lakini upendo wa kwanza ulipoingia ukaninasua na hizo roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Ulishawahi kupata upendo wa kwanza kwa Mungu? Labda unatembelea nyuma nyuma kwa sababu hujawahi kupata upendo wa kwanza. Na watu wapo tu wanakuja kusali kama dini, hawana huo upendo wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikupe mwito, mwambie Bwana aweke upendo wa kwanza. Maana upendo wa kwanza hauji hivi hivi, unamiminwa na Roho Mtakatifu yeye mwenyewe. Unamiminwa na Roho Mtakatifu. Unamimina na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika Warumi ile sura ya 5 mstari wa 5 nasema, natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yenu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Natumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa sisi. Pendo la kwanza la kumpenda Mungu, la kumwishia Mungu, linamiminwa na Roho Mtakatifu. Kwa wakati mwingine unaweza ukasali miaka hata 10, miaka 20, lakini bado hujalipata lile pendo la kwanza. Hiyo ni hasara kubwa. Hutajua maana ya wokovu kama haujapata hiyo pendo la kwanza. Pendo la kwanza linamiminwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ana ngazi tatu. Ana ngazi tatu katika utendaji wa mtu. Roho Mtakatifu anazo ngazi tatu katika utendaji wa maisha, katika maisha ya mtu. Ngazi ya kwanza, Roho Mtakatifu Pamoja na watu, pamoja na watu, maana yake anakuwa yuko pembeni. Kwa mfano hapa tunapokuja kukusanyika, Roho Mtakatifu yuko hapa, yuko hapa, amekaa beside us, amekaa pembeni na sisi, anatunong'onezea mambo, anatunong'oneza mambo. Anapokuwa huku nje, yeye anafanya kazi moja ya kutuambia habari ya mambo mema na mabaya. Hiyo ndio kazi pekee ambayo Roho Mtakatifu anaifanya anapokuwa pamoja na sisi. Hiyo ni ngazi ya kwanza, na ndiyo ngazi ambayo Yoeli alisema katika kile kitabu cha nabii Yoeli sura ya 2 kwamba angalia, siku za mwisho roho yangu itakuwa juu ya wote wenye mwili, itakuwa pamoja na wenye mwili. Kwa hiyo Roho Mtakatifu, hata yule muuaji anayeua, Roho Mtakatifu yuko pembeni yake. Ndio maana akishaua anajisikia vibaya. Huko kujisikia vibaya kunatoka wapi? Ni Roho Mtakatifu anazungumza naye. Mtu anakuja kanisani, ana dhambi zake hajaziacha, anapoingia mahubiri yanapoendelea anajisikia vibaya. Roho Mtakatifu yuko pamoja na sisi. Kwa watu wengine wengi, walio wengi wanaishi kwa namna hiyo kwamba Roho Mtakatifu yuko pamoja nao, hajaingia ndani, anafanya ile kazi ya kwanza ambao Waingereza wanaita conviction, conviction, yaani kuleta hukumu ndani ya moyo wako, kuleta hukumu, kuleta habari njema ndani ya moyo wako. Anafanya kazi hiyo. Lakini ngazi ya pili ambayo mtu anatakiwa amruhusu ndio ile ambayo iko kwenye Ufunuo. Yesu akasema, tazama ninabisha hodi mlangoni, mtu akishaufungua moyo wake, mimi na Baba pamoja na Roho Mtakatifu tutakuja kukaa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ngazi ya pili ambayo ndio ngazi ambayo inaweza kukupa pendo la kwanza, pendo la kwanza juu ya Mungu. Hiyo ndio inamimina pendo la Mungu ndani mwako. Unakuwa na shauku, unakuwa na hamasa ya kwenda ibadani, ya kuhudhuria maombi, ya kufunga mwenyewe, ya kwenda kushuhudia mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngazi ya pili, lazima ufungue moyo wako, umfungulie Roho Mtakatifu afanye makazi ndani ya moyo wako. Na anapoingia kufanya makazi ndani ya moyo wako, anafanya kazi moja ya kukutakasa, sanctification, kukutakasa, kukusafisha. Kama ulikuwa na hasira, hasira zinaanza kwenda kwao. Kama ulikuwa na wivu wa kupindukia, wivu unaanza kufa wenyewe. Kama ulikuwa mwongo, uongo unaanza kuwaka kwako. Roho Mtakatifu anaingia ndani yako na anamimina hiyo pendo ambalo Paulo anasema ya kwamba kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyopewa naye. Na huu ndio upendo wa kwanza, umiminwe ndani yako. Lazima ufike ngazi hii ili uweze kuokoka, ili uachane na dhambi, ili uachane na dunia. Ni lazima ile pendo la kwanza liingie ndani yako, liingie ndani yako, liingie ndani yako. Uwe na hamasa na mambo ya Mungu, usiyaonee aibu tena, sione aibu juu ya wokovu. Pendo la kwanza liingie ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Upendo wa kwanza. Mtu anapoupata upendo huu anakuwa na bidii ya kumtafuta Mungu kwa kujifunza neno lake kila wakati. Mara zote anakuwa mtu wa kujimwaga mbele zake na kujiachilia, kuachilia moyo wake ili apate kukutana na Mungu wake.
Nakuita ufungue moyo wako, mwambie Bwana, nipe pendo lako la kwanza, pendo la kupenda, ili juhudi yako ibadilike, maisha yako yabadilike, mwenendo wako ubadilike. Unahitaji pendo la kwanza liingie ndani yako. Dunia ya leo watu wengi hawana pendo la kwanza, hawana pendo la kwanza. Ndio maana yani kuna vitu vya ajabu vinaendelea duniani, vya ajabu sana, vya ajabu sana. Wiki hii nilikuwa naangalia taarifa fulani fulani huko South Africa. Mmoja alishare na mimi, kuna nabii ambaye anagawa upako kwa ushuzi. Watu wanachukua alafu wanauhifadhi. Hawana pendo la kwanza. Pendo la kwanza, mtu anakuja kwa nabii pale, ajaliwa upako. Maana watu wanataka kupona tu, lakini hawataki Mungu, hawataki Mungu. Kwa hiyo shetani naye ameinua vitu vya ajabu ajabu. Mwingine yuko kwenye pipa amevua na kaptula, bukta, yuko kifua wazi, yuko amekanyaga kwenye maji anachota. Kwenye social media utaona anampa kila mmoja anakunywa, anakunywa. Manabii wa uongo. Pendo halipo la kwanza. Mtu mwenye pendo la kwanza hawezi kufanya vitu kama hivyo. Pendo la kwanza la kufanya uwe karibu na Mungu, sio karibu na mtu. Pendo la kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hauna, kama unatafuta muujiza tu, utashangaa. Utakula mpaka konokono. Utakula mpaka nywele za watu. Unatafuta muujiza tu. Tafuta kumuona Mungu, unatafuta kutajirika. Hata shetani huwa anatajirisha. Hata shetani huwa anatajirisha, si ndio? Hata shetani huwa anatajirisha. Wapo watu walioua watoto wao wakatajirika. Wapo watu ambao miili yao mingine haifunction wanatajirika. Wapo. Sasa hata watu sasa hivi wako hivyo, wanachotafuta ni utajiri, wanachotafuta ni biashara kubwa, wanachotafuta ni cheo kikubwa. Kwa hilo sio pendo la Mungu. Pendo la Mungu ni lile unakuwa na shauku, unakuwa na hamu.